Maombi ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Sasa watu wengi sana wanapuuza maombi, huwa wanadhani kwamba maombi ni kitu cha kawaida sana, maombi ni jambo ambalo halina maana sana kwenye maisha ya mtu. Lakini lazima uelewe kuwa unakuta Yesu anasisitiza maombi, anasema jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Petro, Yohana, twendeni tukaombe. Msema mlishindwa kuomba mimi hata na saa moja. Kwa hiyo Yesu anasisitiza kuhusu maombi. Ndiyo maana maombi ni jambo la muhimu sana. Lakini watu wengi sana wanapuuza maombi kwa sababu hawajaujua umuhimu wa maombi. Lakini siku moja utakapokuja kujua umuhimu wa maombi, hautapuuza tena. Maombi yanaongeza nguvu rohoni. Kwa hiyo watu wengi sana rohoni wana nguvu ndogo. Ndio maana wanashindwa kufanya mambo makubwa. Kumbuka kuwa chanzo cha mtu kiko rohoni na origin ya mtu ipo rohoni. Kwa hiyo mtu ambaye ni original ni roho. Kwa hiyo kama roho ni original, na roho inahitaji maombi, roho inahitaji prayer. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaomba ndivyo ambavyo unazidi kuiongezea nguvu roho yako. Kwa hiyo roho yako inapata nguvu kulingana na kiwango cha maombi ambayo unayaomba. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unaomba kwa muda mfupi, basi kiwango chako cha rohoni kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kinachosababisha uwe mkubwa rohoni ni kiwango chako cha maombi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuomba mara kwa mara, inasababisha uwe na nguvu kubwa sana rohoni.